Kwenye nukuu ya rais wa klabu ya Yanga ambaye ni Rais Engineer Hersi, pia ameweza kuweka taarifa iliyoko rasmi kabisa, yani kwamba Chama kwa sasa hivi, yani ukisikia ni kijani kibichi, haina shaka, lakini pia hilo halina ubishi, kubali ukatae, take ustake, yani ukweli ndo uko hivyo. Yani kama ni kuwakera, basi Chama ataendelea kuwakera sana, yani kama ilivyokuaga zile tetesi za Jonas JR Mkude kuja kwenye klabu ya wananchi, basi hatimaye mambo yakaja yakawa shwari, hakuna aliyeamini, lakini mwisho wa siku ikawa ndo iko hivyo, ukweli ukabakia kuwa upo hivyo. Basi kwa muda huu ni kwamba kwa Chama Clatous JR Mwamba Lusaka pia naye kwa taarifa ambayo tumeweza kuinukuu kutoka kwa rais wa klabu ya wananchi, hapa tunamzungumzia Rais Engineer Hersi, fundi wa boli, fundi wa mikakati ambaye anaendelea kuhakikisha kabisa kwamba klabu ya wananchi iko mikono salama, na tena kwa kuweza kumsajili Clatous Chota Chama JR huku akiendelea kusaidizana na kina Prince Dube, basi bila shaka klabu ya wananchi inaendelea kuwa katika wakati mzuri, lakini pia inakuwa mikono salama kwenye mashabiki ambao wamekuwa wakihitaji furaha, amani kwenye klabu yao ya wananchi. Hivyo nafikiri kwa nafasi ambayo Rais Engineer Hersi still bado anahitaji muda wa kuendelea kuimarisha kikosi cha wanayanga, kwa sababu kwa Prince Dube lakini pia kwa Clatous Chota Chama bado hao wote hawana umuhimu kiasi hicho cha kusema kwamba labda pengine wasiendelee kusajili, bali umuhimu wa kuweza kusajili unaendelea, na kama ni kuimarisha, basi klabu ya Yanga inabidi iendelee kuimarisha, yani isiridhike tu na usajili wa Chama lakini pia na Prince Dube. Lakini cha msingi nafikiri ni kuweza kutoa ushauri, maoni ya hapa na pale kwenye channel yetu pendwa ya Hatuboy Media, na kama kawaida naitwa King Misha Hustlerman Talent.